Hili suala tukilisikia au niliripiti, asema wawateni walale bwana, watatuchokesha. Wanawake wawili, lala, hakuna neno, lala. Wate Hashim, babate watakuchokesha, mwate miskini mtu taabani. Wengine sisi mpumbaza akapata na usingizi mpaka tujue mwenyewe akijua mtu ana ute umtoka asilale. Lakini sasa wewe utamwamsha mtu kwa ajili ya asitokwe na ute? Sharia haikukatazi jambo kwa sababu isije. Mwambie mtu usile bofulo mbili usije ukalewa, ngoja alewe ndo mwambie usa. Mwingi basi tu wengine atambia usilale usije ukakojoa msikitini. Nilikwambia mimi ukojoa. Akijua yeye ni kikojozi asilale. Lakini usimkataze mtu kulala kwa ajili asije akafanya nini? Akakojoa. Naam. Suala ni kwamba nini ya hukumu mwanamke yuwatoka amejistiri itakavyo sharia? Hapo hapo tujenge swala, ni vipi itakavyo sharia? Sharia itaka mwanamke akitoka asiwe na pambo aina yoyote. Na wanawake ni mahodari, wajua wenyewe hichi cha pambo, hichi si. Wakati we mwanamke umevaa viatu vya blue, mtandio wa blue, shuga la blue, umetoka utishe watu, umetoka uvutie watu. We mwenyewe wajua. Mwanamke umetoka mtandio wa blue, shuga blue, viatu, hela nambia umetoka utishe watu, umetoka. Wajua mwanamke kwa ufupi ni wakati gani mwanamke hutoka hakujipamba? Ni pale atakapokutoka by emergency. Mwanamke akitoka emergency ndo ametoka hakujipamba. Na huwezi kusikia hey, babako amegongwa na gari, ngoja nitakaitie makeup. Usikia mwanamke huyo? Au ngoja shuga ile halina pasi. Wala haangalii amevaa kanzu gani, atakiwa avae viatu, aweza kuvaa kiatu za lefti zote ziwili. Ukamwona mtu enda upande unu tu. Pale ndipo mwanamke peke yake hutoka asipate dhambi. Lakini na aina nyingi, hata kama enda kutoa mawaidha, kuna wanawake enda akatoa mawaidha lakini wakapata dhambi. Kwa sababu gani? Alijipamba, alijitengeza tengeza, alijiperfume perfume. Hata kwenda kazini angalau kidogo kwambia, midomo imekauka sana. Sasa wewe midomo imekauka, huwezi kunena midomo ikauka? Hata tele lip shiner. Wewe mwenyewe umeisikia yaitwa lip. Lip kinyume cha shiner ni nini? Hii shiner sikung'ara, sikushine kitu. Kinyume chake nini? Ha? Kushine kitu, kushine maana yake nini? Haya, kufifia. Wewe pia atakotio lip shiner basi. Kushine kitu nini mzee? Sasa nataka hapo. Sasa kinyume chake kufifia. Kwa hiyo wewe ulikuwa umekwenda kwenye kinyume. Sasa hakuna lip fifia. Sasa kizungu shine ni nini? Haya, kinyume cha shine kwa kizungu yaitwaje? Ha? Dull. Hizi zungu ziko zinga? Dat. Dark. Dark nyeusi bwana. Kwani kuna nyeusi za vutia baba? Kuna nyeusi nyingine ushine. Ngoja ukiona nywele nyeusi zimefifia, zimeshine. Almuhimu twendeni Kiswahili, sisi ni Waswahili au sio? Kung'ara na kufifia. Hakuna sasa ile ya kutia midomoni midomo ikafifia ikautishatisha, hakuna. Sasa mwanamke hutia kwamba mimi sikutia lipstick, natia lip shiner. Sasa hiyo lip shiner wewe mwenyewe umenena lip shiner.
Ni yani cha kung'arisha nini? Midomo. Mtu akiona ngale midomo, ngala midomo inavyomvutia ile. Madhambi. Madhambi. Sasa lakini mashallah huyu mwanamke hana ufisadi, hana uharibifu, hana vituko, hana chochote, ila akitoka hujipamba. Tumefahamu? Mwingine akitoka amevaa majalbab, amevaa ninja, amevaa soksi, gloves, amevaa soksi miguuni, lakini hana zituko. Hakuna mwenye zituko kama yeye. Upi bora? Wajua kuna kitu chaitwa huwia, CV. CV ya mwanamke katika kutoka ni ipi? Kama mwanamke ni ajistiri. Ana mambo gani ya siri? Hayo yeye na Mungu wake. Lakini kuna mambo dhahiri lazima yaapie kwake yeye kama yeye. Mwanamke yoyote atakaye kuwa yeye hana nia mbaya, hana nia mbovu, mashallah, tena na kila akitembea ndani astaghfirullah, astaghfirullah, lakini amejitia lipstick, amejitia wanda, uve shughuli na mapambo, anakula madhambi mwanzo mpaka mwisho. Astaghfirullah zake zote hazina maana. Kwa sababu gani? Ameikhalifu sharia nde kama yeye mwanamke anavyotakiwa kutoka. Na yule mwanamke mkorofi, yeye ametoka kwenda kuzengea wanaume, lakini uve majilbabu, uve soksi, uve sisi kama utokaji tumwambia wewe mwanamke, kama utokaji tumwambia wewe mwanamke, nia sisi hatuhukumu wewe una nia gani? Sisi tuangalia, sisi tumeambiwa tuhukumu dhahir. Wewe twakujua mwanamke miskini umetoka wenda kusaidia maskini, lakini maadamu umejipamba, maadamu itizie wanda, maadamu itizie lipstick, maadamu itizie lip shiner, maadamu itizie maskara, maadamu umeifukiza, huna ubaya, wewe umetoka kusaidia watu, Mungu akujazi kheri kwa msaada ono, lakini na dhambi unazo. Niliwapa mfano hapa, wanawake wawili, mmoja hufanya ibada usiku mzima, Ramadhani ni hata swali tarawih, akimaliza ashike Qurani, akimaliza baadaye pengine alale kidogo tu ili apate tahajjud, ainuke aswali tahajjud, lakini akimaliza kuswali alfajiri, vijana wataingia wenyewe choni, vijana watavaa wenyewe, mume hamwangalii. Yani yeye ni ibada, akimaliza ule upanda kitanda mmechoka akalala. Mmoja akimaliza kuswaliisha ule amelala, lakini atainuka alfajiri awatengezee vijana nguo zao, awapikie kama chai, amtengeze mume wake. Upi bora hapa? Wa kwanza, wa pili? Wa pili. Na hakuinuka usiku, kwa sababu wa pili amefanya litakiwalo kwake yeye. Ule wa kwanza CV yake. Wewe kama mke nyumbani atakiwa uwe kama mke, wewe kama mama atakaoketi kama mama. Wewe uko single, shafanya ibada usiku mtana. Kwa hiyo kuna ibadatul huwi, CV ya wewe kama wewe. Wewe ni nani? Wewe niambia mimi ni nani, nitakwambia CV yako ni gani wewe. Tuko hapa. Sasa wewe mwanamke, kuna CV wanawake wote ya wastahiki. Wakitoka Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, musitoke kama wale wa zamani, mukatoka mutakavo. Mwenyezi Mungu aya nyingine akatuambiaje? Wala yubdina zinatahunna illa wasidhihirishe pambo lao. Mwanamke hafai kudhihirisha pambo akijipamba. Maana yake we mwanamke jipambe, lakini usionekane wakati umejipamba ukaonekana na wewe umejipamba. Pamba, lakini ukipamba illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna, hawa ndio wafaa kuona, au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna. Ewa. Mwanamke akijipamba na watu maalum ameruhusiwa, lakini ikiwa hukujipamba hakuna neno. Tatizo ni pambo.
Na pambo liko kwenye mwili, pambo liko kwenye vazi, chochote. Kuna watu wengine mashallah, yeye kwambia mimi sijajipamba, lakini ukimwangalia umevaa pete za dhahabu. Hela pete za dhahabu mtu huvaa kutukiza, huvaa kupamba. Na pete tu moja ya dhahabu. Wewe hiyo pete umevaa mpambo, pete umevaa kujitukiza. Navaa tu mimi kawaida, ninazoea. Tena wanawake wana tabia hii, haimaanishi kuzoea kitu ndio kisha kuwa halali kwako. Mimi ninazoea kutia jino la dhahabu. Ukitia jino la dhahabu kwa mazoea usiteketeke mbele za wanaume, sababu dhahabu ni pambo. Haya, kuna wanawake wengine mathalan, sisi tumesema Mtume swalla sallam asema tabasumuka fi wajhi akhika, yani wewe ukismile wapata nini? Je, mwanamke akismile mbele ya mwanamume thawabu? Mimi nazoea kusmile, mimi sipendi dhiki dhiki. Ehe, smile kwa wanawake wenzako bwana. Sio kusmile kumuona mwanamume. Mwanamume hataki kusalimia, salamu alaykum, salam. Yaani haifai mwanamke kumpa mwanamume uso wa bashasha na mwanamke kumpa mwanamume kumpa mwanamke uso wa bashasha. Tupeane sisi kwa sisi. Kuna watu akisalimiwa na mwanamume salam, akisema salam nana, ujambo? Tena utasikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa maghfira wa rahma min Allahi wa fadl. Pambo saa, kuna saa ukiivaa yajulikana hili ni pambo. Pambo kile cha ngamia, kipini, siku hizi ni kiwito. Wengine utia upande wa kulia, wengine wakatia upande wa kushoto, wengine wakatia hapa kama ngamia. Yaani mambo uzidi tu. Wengine siku hizi wamekuwa huitia za humu, wengine za humu, wengine zitovuni. Kuna na kikhuramu kile uvaliwa kwenye nini? Miguu. Mwenyezi Mungu tena amenena, wala yadhribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatahun, wasipige miguu. Siku hizi hawapigi miguu, hupandisha. Na msimu wa mvua uyao wanawake sasa yao tutawaona mpaka mapaja. Nini? Tototo. He mwanamke we, isiwe nguo ina thamani kushinda mwili wako. Sikiza unujumbe mwanamke. Na nyinyi mpenda kusambaza kwa wale kwenye kurekodi pati pati. Rekodi. Mwanamke asiwe nguo yake na thamani kuliko mwili wake. Kivipi? Yaani uko tayari mwili uingie matope ya kuonekana kuliko nguo kuingia matope ya barabarani. Mwanamke yoyote anapandisha nguo wakati wa mvua amethamini nguo kuliko kuthamini mwili wake. Yaani mwili wake huna thamani bure, rahisi. Angalia wanaume, hakuna neno. Huu mwili hauna thamani, lakini nguo yangu ingia matope sikubali hata siku moja. Yes, una akili we? Angalau basi ikiwa hamuna budi siku za mivua hizi vaeni ngaa nini? Ankulia zile za kukaza mwili, skin tight mpaka tini, kisha pandisha angalau haiyambo, hatujakwambia yafaa, lakini angalau ukisahau itakuwa kisa cha ule baba mwenye chupi nga. Kuna na 12, kuna na 11 nyingine sahali, lakini sahe tena wengine miguu mashaallah imetiwa na hina, guu kiliangalia na hina imekaa umejue robo saa nzima. Uko mwanamke akwambia, hey shekhe wewe uko pole, nilikuwa naangalia hizo tope. Na tope kweli zile. Kwa hiyo zile za miguuni mwanamke akivaa kikionekana na mwanamume dhambi. Jamani, hii dini imekuwa ngumu. Haikuwa ngumu. Wewe ukiwa nyumbani umeambiwa fanya utakalo. Na warongo wanawake wengine warongo, wakiwa nde, wakitoka ndo utaona wenyewe shiny shiny, akiwa ndani kama jini wa alfajiri. Law italata alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu. Yani mwanamke ataka kutoka ati ngoja niweke nganye salala tasiatana, lakini ngoja nizipige pige mara moja moja kadogo. Lakini mumewe uyao haneni, mume wangu uyao, basi hata siyawahi kwenda choni, basi at least tu hizi nyeni ziweke sawa sawa, akija nione smart smart.
Shauri yake anione atakavyo, akiingia mke wangu salama, akimwambia salama mke wangu, una neno? La ilaha illallah. Naam, hili limekuwa refu. Ehe.